Watching DuniaTV, ulimwengu wa kisoka, sauti ya mashabiki duniani.
Wa DuniaTV, tuko maeneo ya Mnadani huko wanapaita Pugu kujua mengi zaidi kuelekea hamasa ya Simba mchezo wao dhidi ya Horoya katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tuko na mashabiki mbalimbali ambao wapo katika maeneo haya ya Mnadani, na hapa tupo maeneo ya Mnadani Uchanika wanapaita Pugu. Lakini kubwa zaidi ni hamasa ya Simba kuelekea mchezo unaofuata wa kimataifa dhidi ya Horoya kutokea nchini Guinea. Bwana, mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Shwari.
Shwari.
Kwema?
Kwema ndugu yangu.
Bwana, na Simba kama mmepoa hivi.
Tuja moto vibaya mno, tuko fire fire.
Leo timu yenu inavyoendelea. Kwa moto.
Vibaya mno. Tunasubiri mechi ya Jumamosi kwa pointi zetu tatu muhimu.
Pointi tatu muhimu.
Muhimu za kwetu.
Zipo.
Tuingie robo finali.
Bwana Simba anasema ndio robo finali.
Kama nyeupe kabisa.
Finali njoo nyeupe.
Tena iona kabisa live.
Lakini Horoya alikusumbua mchezo wa kwanza.
Hapana, hajanisumbua hata kidogo.
Horoya bwana mtu anasema Horoya mtu yule.
Sio mtu.
Yule balaa.
Yule atapiga kwa Mkapa atoki mtu.
Achomoki.
Achomoki.
Lakini Simba anasema kama vile mnashinda lakini kama muelewi hivi. Mridhiki.
Tuko vizuri, tuko vizuri.
Timu yenu hamuelewi. Inapigwa lakini bora litembei.
Hapana, sio.
Bora litembei wanasema mnashikilia moyo, goli moja mnalishikilia.
Sio hapana, sio kama tunalishikilia. Simba ni timu kubwa, timu kongwe ambayo inacheza vizuri.
Timu kongwe, timu kubwa.
Timu kongwe afu ni timu kubwa afu inacheza tena vizuri sana.
Inacheza vizuri. Lakini safari hii kimataifa kama vile mna robo finali, lakini kama muamini hivi mna robo finali.
Tutafika bila hata wasiwasi.
Robo kweli nusu finali.
Nzuri tu tena.
Lakini mnapangwa na Mamelodi Sundowns. Unajua wale jamaa wa Afrika Kusini.
Wale sio mbaya. Tukienda kuwapiga huko kwa tunamaliza kazi.
Bwana kuna mtani hapa na yeye yupo bwana, kumsikia maoni yake. Mambo nini brother?
Mambo safi.
Shwari.
Fresh kabisa bro.
Unamsikia mtani anakuambia bwana wao njia nyeupe kwenda robo finali.
Hayo bwana akasema yeye mtani kwa sababu naona kaangalia kikosi chake na kaona kwamba kwa yeye falsafa yake kwa Mkapa toki mtu. Jamaa akasema mimi ninavyoona kabisa mtani kwa Mkapa anaweza kweli akatoka. Lakini anaweza akatoka kwa sababu kwa Mkapa
Toka. Akubali.
Akubali mwenyewe.
Namwambia mazuri, ila tu sasa enda kukutana na Mamelodi huko sasa kwa Mamelodi huko sasa ndio mengine. Kikweta mimi mwenyewe yani ndugu yangu huyu namuonea sana, yani akivuka hapa. Huyu Mamelodi juzi katoka kumpiga Al Ahly 5-2. Asema mtana ana kibarua.
Wewe anacho.
Nacho.
Kazi unayo.
Hapana, sina kazi hapo. Nyepesi kazi.
Anasema kazi unayo.
Ya, kazi nyepesi.
Jamaa wale hawajui nyumbani na ugenini wale.
Wale wanapigwa bila tatizo wale.
Mpaka sisi tumechukua kama milioni 30 mpaka sasa hivi.
30.
Tunaongoza sisi.
Tena na ngapi mtandao na ngapi mtani?
Kubebwa hizo. Hizo za mchongo.
Za mchongo. Bwana wananchi wanaongoza kuchukua ya mama.
Hapana, hizo za mchongo baba. Huo kuna muamala unafanyikaga miamala. Kuna miamala inafanyikaga ndani ya
Lakini pia tunapiga zote tunaona.
wanapiga ila sasa sio kivile.
Sema juzi kidogo angechukua milioni 35 bwana. Ngoma bwana akakosa penalti yule jamaa yule.
Si hawajui kupiga penalti hao. Sio wataalamu wa kupiga penalti.
Sio wataalamu. Kwa hiyo mnamuona mwananchi anatoboa. Dhidi ya Mwarabu, ana Mwarabu na yeye weekend hii.
Anamwombea naye Jumapili atoboe. Ili zote timu zikiingia itakuwa vizuri zaidi.
Wote mna robo finali. Kwa Tanzania nazungumza kwa kauli moja. Bwana unamuona Simba robo finali.
Simba kwa kweli namuona, lakini kwa kuchechemea. Namuona ila kwa kuchechemea. Isa lakini ndio itakuwa mwisho wake robo finali. Ila sisi unapozungumzia Yanga ni judo moja kubwa sana.
Ni kubwa.
Judo moja kubwa liko hivi. Sasa kama unavyojua, kwanza tumshukuru sana rais wetu kwa sababu kwa kutia hamasa kwamba kila goli ananoa milioni 5. Yaani kama vile amekuweza. Kwa hiyo sisi hapa hii mechi inayokuja tutakuwa tuna magoli sasa hivi si chini ya 3 mpaka 4, maana yake Musa na goli lake. Aziz Ki nale. Mzize.
Sisi milioni 50 inafika.
Baba nakwambia yani sasa hivi mpaka mashindano yaishe sisi tunafika kwa milioni 50 mpaka 60 za mama. Kwa sababu sisi malengo yetu kama wananchi sio kama wenzetu wanasema wanataka wafike robo. Sisi wananchi malengo yetu ile ndoo ya shirikisho ni kuibeba kabisa.
Mnaibeba. Mnaichukua.
Tunaichukua.
Ndio unaitoa wapi? Wakati wananchi wanasema wananchi mnachechemea, wananchi hamuelewi.
Ile kikosi yetu sisi nilipana, yani kwa mfano unaweza kuamua tukacheza Mwanza timu ikacheza Zanzibar, yani tunaweza kucheza kwa siku moja vikosi vitatu na vote tukashinda.
Kwa moja ikawa uwanja wa Amani, ikawa CM Kirumba, nyingine ikawa kwa Mkapa.
Inawezekana. Simuona kama juzi ya watoto watu tunataka kuwapiga. Kuna watu wakubwa tu tumepumzisha Mayele kuwepo, tumwambia apumzike, ajiandae na big match.
Na pia likapigwa.
Pia likapigwa. Kwanza wale watoto walioenda kuofisha.
Tukataka tu yani kipindi cha pili tukapiga comeback moja hata kidogo tuwaue.
Bwana, ndugu zangu niwaambie tu, hii ni hamasa ya Simba, si ndio? Simba leo mna jambo lenu hapa mnadani. Unajisikiaje kuona Simba hapa mnadani hapa?
Mimi najisikia vizuri sana. Najisikia vizuri tena vizuri sana. Tena tunawakaribisha sana.
Unampa ujumbe gani Ahmed Ally?
Ahmed Ally yeye aendelee kuzunguka. Atoe hamasa
Kispika.
Ili wana Simba wajitokeze kwa wingi siku ya kucheza hiyo mechi.
Bwana, shukrani sana. Kutokea maeneo ya Pugu mnadani, nikwambie tu hii ni Dunia TV.